Chichi Josephine. Chichi, habari za sasa Nakuru kunasemaje? Na je, wakazi wa kaunti hiyo wana maoni gani kuhusiana na hoja hii ya kumbandua naibu wa rais madarakani na ambayo imeingia siku yake ya pili katika bunge la Seneti?
Bila shaka Andrine, ni kweli macho yote yameweza kulengwa kwenye bunge la Seneti ambapo wale ambao ni wabunge wa Seneti wanaweza kupiga kura ama hii leo kunatarajiwa kwamba watakuwa wakipiga kura kuona iwapo yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa akitimuliwa kutoka kwenye mamlaka ama wadhifa wake wa naibu wa rais ama vipi. Hivyo basi niko hapa tu kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Nakuru wanieleze, je, maoni yao na matarajio yao kutokana na kile ambacho kinaendelea katika bunge la Seneti ni yepi, na labda iwapo yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua atang'atuliwa, je, atang'atuliwa kwa maoni yao watasema ameng'atuliwa kwa ajili ya nini hasa? Hivyo basi nizungumze na wewe ukiwa kama mkazi wa Nakuru, labda nieleze, tunapoona Seneti inaweza kusubiriwa tu ili iweze kupiga kura iwapo naibu wa rais aweze kung'atuliwa, maoni yako ni yepi kama mkazi na pia matarajio yako? Labda
Matarajio yangu jina langu ni Peter Kafuru na mimi ni mwanabiashara Nakuru.
anza kwa majina. Naam.
Na kwa maoni yangu nimeona Gachagua deputy president hafai kung'atuliwa kwa mamlaka. Sababu zangu naona kwa ile mashtaka 11 hakuna ile imefikisha threshold kulingana na mimi. Na ukiangalia ile viongozi wa Senate wanaongea, inaonekana they are more reasonable kuliko bunge, sababu wanapewa na wanauliza maswali ambayo hata raia wenyewe wanaona kweli hadhulumiwi, anasikizwa mzuri. So sisi natarajia, matarajio yetu ni watamuokoa ili waendelee, sababu hakuna kiongozi hapa nchini Kenya ako sawa kabisa. Tukianza na yule wako juu kabisa, Wakenya wanateseka na mambo mingi, na ili hali wanasumbukana na maneno ya impeachment. It could be a censure motion kama ingekuwa, lakini si impeachment motion. So mimi nafikiria hiyo they went too far, na Mungu asaidie Kenya yetu tusigawanye kwa misingi ya kusema huyu anaonewa, huyu aonewi, sababu mimi sioni haja ya Gachagua aondoke, hata kama mimi nampenda au simpendi, sioni haja aondoke.
Nahitaji nikuulize swali, maana bunge la kitaifa liliweza kusema liliweza kumng'atua na sasa seneti inasubiriwa ya kwamba labda itamng'atua ama wasimng'atue, lakini iwapo yule ambaye ni naibu wa rais ataweza kung'atuliwa, je, ungependekeza nani aweze kuingia kwenye wadhifa wa naibu wa rais?
Kwa maoni yangu haina manufaa yoyote kwa yule yoyote atachaguliwa, sababu mimi kwangu mimi sioni faida ya kuweka, lakini mwenye uweka anajua sababu zake za kisiasa ambayo ndio itafanya amuweke, au vile anatolewa, I think it's a political. Na mimi sioni ako na kitu kubwa amefanya kulingana na vile nimesikiza hiyo mambo yote. So whoever will be put in that position, mimi sioni ati niseme ni nani au ni nani, kwa sababu mimi sioni faida ya yoyote atawekwa, sababu yule anaongoza nchi ndio atafuatwa na deputy wake. So hawa wengine, na sioni huyu kama ameruka. Deputy president mwenyewe hajawahi complain.
Naam. Shukran sana kwa kauli yako. Labda nizungumze na wewe kijana, wewe ukiwa kijana katika kaunti ya Nakuru, nieleze wakati ambapo macho yote yamelengwa kwenye seneti na labda inatarajiwa iwapo yule ambaye ni naibu wa rais ataweza kung'atuliwa, je, maoni yako na matarajio yako ni yepi kuhusiana na swala zima la kuweza kumng'atua naibu wa rais?
Yes, kwa majina naitwa Kelvin Ruto. Mimi ni Mkale. Kwa hii mambo ya seneti, ya mambo ya kung'atuana kwa deputy president na president, hawafai kugawana kwa sababu hiyo ni kama kugawanisha Wakale na Wakikuyu. Unajua wakati walikuwa pamoja wakiwa yeye na Uhuru, Uhuru walingoja wakamaliza term yake ndio wakakosana. Sasa saizi wakati wameingia na Gachagua, wakati walikuwa wanachaguana walikuwa wanajua wanachaguana kwa nini. Na sasa saizi wanataka kugawana, hiyo haiwezekani. Wangengoja wamalize term yao, kila mtu amalize term yake, alafu sasa ndio waanze kukosana. Wakikosana huko kando, hiyo ni sawa. So kwa saizi sisi tunasema wakae pamoja hadi wamalize term yao kila mtu.
Na labda iwapo yule ambaye ni naibu rais ataweza kung'atuliwa, je, ungependekeza nani, kiongozi yupi aweze kuingia kwenye wadhifa huu?
Mi ningesema kama anaweza tolewa, wakiweza leta hata Matiang'i hatuna shida. Matiang'i is a good ni mtu mwenye anaweza saidia Kenya sana. Yeah.
Na labda wahusia wako ama neno moja tu kwa wale ambao ni wabunge ambao wanaweza kupiga msasa swala la kuweza kung'atuliwa kwa naibu wa rais, utawaambia vipi?
Wajiangalie kwanza, wasione huko juu kwanza, because unajua wanaweza taka kumtoa alafu washindwe kumtoa, alafu ule jamaa amebaki pale juu, unaona atakanyaga hao wenye wako chini. So waangalie kwanza venye wanataka kumtoa, kama watawezana. Wasipowezana, unaona watakaliwa pia wao. Yeah.
Shukran. Bwana Baresi, karibia tuzungumze, wewe kauli yako na labda matarajio yako, na labda utasema nini kwa wale ambao ni wabunge wa seneti, wa chumba cha seneti ambao wanatarajiwa kupiga kura kuweza kumng'atua ama kutomng'atua yule ambaye ni naibu wa rais.
Kwa majina ni Sande Baresia, kama mmesikia. Naona kama Senate sio mbaya sana. Wamepatia naibu wa rais wakati wake wa kumsikiza na kujieleza. Ijapokuwa nataka niwakumbushe wajumbe wa bunge, lower house, your impeachment was illegal right from the word go. The 2010 constitution does not give you a leeway of manipulation. It is very clear. The part of public participation on the impeachment was not accurate whatsoever, because some of the members of parliament from Central and even Rift Valley, some of them said yes, some said no in Rift Valley. But if you go to their background, the ground is not with them that voted yes. So the ground is telling you, let Gachagua be. Bwana Ruto, let Gachagua be. You are thorn in Uhuru Kenyatta's government, and you did not sponsor any impeachment against you. So what I'm saying, let Gachagua be. If not Gachagua, then I am still repeating on my statement. All of you are of no use. You go home because the country is bleeding. You don't divide the country in tribal lines. Haiwezekani. Uchumi hakuna, maisha ya Wakenya imesambaratika, watu wameuawa. Hizo ndo vitu tunapaswa, we are supposed to look into that. Number two, 2010 constitution says very clearly that a constituency with less than 150,000 population ought not to exist by March. So some constituency here, especially Rift Valley and some areas, there are a number of them which are not supposed to be in parliament. Number two, Ichung'wah versus Uhuru Kenyatta petition over the Jubilee Party, party hopping. Jubilee, the court ruled in favor of Uhuru Kenyatta.
Labda tuegemee upande wa yule ambayo ni kung'atuliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nieleze labda iwapo bunge la seneti litaweza kusema kwamba naibu wa rais aweze kung'atuliwa, je, ni kiongozi yupi ambaye ungependekeza aweze kuweza kuingia kwenye wadhifa huu?
Number one, Gachagua going home is no of any interest. The Senate overturned your governor's impeachment. Even this one, the Senate is upper house and it's a sober house. They are not manipulated with some few coins and you vote someone out. Gachagua is not going anywhere. I don't have any, if anything, I know bringing in Matiang'i is a bit ironical. But to me, I will just say, to be very honest, if Gachagua goes home, this country will be ungovernable. At least Mr. William Ruto, you need to run a reconciliation program for this country to have confidence in you for these few years that are left. It is either you guys apologize to the country for messing up the country. Impeachment is not the solution. Tafadhali, walk out of that. We are elders in this country. We want people to work together. If you are wrong, you are wrong. You don't impeach. If he's wrong, he's wrong. Sit down. UDA, that's UDA's affair. Sit down and tackle, put your house in order, and then bring it to the public. We give your opinion. Yeah, we want reconciliation. We want coexistence. Kenyans want unity. They don't want this chaos.
Shukran sana kwa kauli yako. Hivyo basi, Andrine, naelewa kwamba hao ni wakazi wa mji wa Nakuru ambao wanaelezea mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye bunge la Seneti. Naelewa kwamba wale ambao ni wabunge wa Seneti wanatarajiwa kuwa watakuwa wakipiga kura ili kuweza kuona iwapo yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa aking'atuliwa mamlakani au la. Na hivyo basi ni swala tu la subra, lakini wakazi hapa katika kaunti Ya Nakuru, iwapo umesikiza, ni kwamba wanapinga swala la kuweza kumng'atua yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini kwa sasa, Andrine, tuweze tu kulenga macho yote kwenye seneti tuone, je, hao kama wale ambao ni wabunge wa bunge la kitaifa watakuwa wakimtaka yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ang'atuliwe ama vipi? Kutoka kwangu sina la ziada. Andrine, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine, bila shaka kwa kuzungumza na wakazi wa mji huo wa Nakuru. Awali tulisema na wakazi wa kaunti ya Kiambu. Sasa tusanzuke hadi Laikipia tusikie.